Father, in the mighty name of Jesus, thank you for your power, Lord. Thank you for your miracle. Thank you for your testimony. In the mighty name of Jesus Christ. Kuwa nasi Bwana. Amen. Amen. Unaweza ukaketi. Warumi 8:28.
Warumi 8:28. Neno la Mungu linasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao, katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Turudie tena.
Warumi 8:28. Neno la Mungu linasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao, katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Biblia inasema nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. What I'm trying to bring before you, najaribu kuleta mbele yako ni uweze kuelewa kwenye Mathayo 6:24 anaposema hauwezi ukatumikia mabwana wawili, maana yake you have to choose one master. Ni lazima uchague bwana mmoja. Up to now nafikiri ushanielewa kwamba kati ya fedha na Mungu, aliye na nguvu ni Mungu. Are we in agreement up to now? Eh? Don't worry, nakufundisha kwa muda mfupi tu, don't worry. Ila kuna kitu I want you to understand. Bwana Yesu asifiwe. Kati yako wewe na Mungu, mwenye nguvu ni Mungu, obvious. Sasa Biblia inasema kwenye Mathayo 6:24 kwamba hatuwezi kutumikia mabwana wawili. Maana yake ilishafika mahali pesa ikawa na control, na ishafika mahali dunia ikatuaminisha ya kwamba you can have Jesus na ukawa maskini. Na tulishafikishwa mahali tukaamini hela ni haramu. I'm telling you, kutokuwa na hela ndio haramu, lakini kuwa na hela sio. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo kama hatuwezi kutumikia mabwana wawili, ina maana guarantee ya huyu master anayeitwa money, utawala wa kifedha, guarantee yake, assurance yake sio kubwa kama fedha yako ikiwa inatoka kwenye utawala wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kila ufalme una tabia ya kusave interest. Ni sana kushauriwa kwenye maisha. Unapotafuta ushauri, hakikisha kwenye modula oblongata yako, unapotafuta mtu wa kushauri, hakikisha auweki interest zako kwenye kile ambacho unataka ushauriwe. Lakini kwa kuwa tabia ya asili ya mwanadamu, hata kama kuna kitu ambacho anaomba ushauri, tayari na yeye kuna interest zake, kuna vitu vyake ambavyo tayari ashajihesabia. Praise the Lord. Mtu jirani yako, wewe ni mara ngapi umeenda kutafuta ushauri ukiwa uko empty kabisa? Kakwambia mara ngapi? Yaani mara ngapi umeenda kutafuta ushauri katika modula oblongata yako, katika ubongo wako, ukiwa bado hujaweka interest zako, you are empty. Fedha ina vitu vyake ambavyo ni vya kiutawala, ambavyo vikishika nafsi ya mtu ni lazima vihakikishe vimetimiza hiyo ajenda. Na Mungu na yeye anapombariki mtoto wake katika eneo la fedha, na yeye Mungu ana interest zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya fedha, kwamba hakuna ufalme ambao unaweza ukaruhusu fedha zikaja kwa mtu mwingine kama huo ufalme hauna interest. Na ufalme wote interest yake ya kwanza ni kutake control. Ufalme wowote, the first interest, ufalme wowote katika utawala, ninaposema interest maana yake inamaanisha nini? Maslahi. Ufalme wowote lazima utetee maslahi yake. Mungu anaposema I give you money, maana yake Mungu kuna maslahi yake ambayo ni lazima atetee kwako. Sasa Mungu hawezi akaweka maslahi. Listen to me. Listen to me. Hakuna ufalme ambao utaweka mtu, utachagua mtu ambaye haendi kutetea maslahi ya ule ufalme. Ndio maana mtu anapoenda kuapa, anaapa mbele ya Mheshimiwa Rais au mbele ya mfalme, na anaapa kiapo cha maadili. Maana yake ni tatii na kutetea maslahi. Unapoajiliwa kazini, unasaini contract. Ule mkataba ambao unasaini ukiwa kazini ni mkataba kwa ajili ya kutetea maslahi ya ile ofisi na maslahi yako. Sasa Mungu ili aachilie fedha, listen to me, unaweza ukawa ni mwana wa Mungu lakini ukawa katika eneo la kiutawala wa fedha, ukawa hau experience au hauoni mfumo wa kifedha ukija upande wako. Kwenye other areas, kunena kwa lugha perfect, kufunga perfect, neno la hekima na ushauri kanisa zima wanajua tukitaka ushauri kwa fulani perfect. You know, when it comes to money, you are empty. Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you something. Your father being rich haimaanishi you are also rich. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu atahakikisha unapata zile basic need. Unapumua vizuri, hautumii oxygen. Ukiingia kwenye prayers ni kama vile generator likiwashwa na mai pap, yaani linachemka haraka sana. Power inaonekanika. Mungu atahakikisha anakupa all basic needs. Lakini kuna kipengele ambacho usipokuwa na uelewa hauwezi kupata. Praise the Lord. Usisahau kila ufalme ni lazima utetee maslahi. Ukisoma mahali ambako tumesoma, Biblia inasema nasi twajua. Soma tena. Nasi twajua.
Warumi 8:28. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote
Nasi twajua katika mambo. Mwambie jirani yako, katika mambo yote. Listen to me. My Bible is very clear. Inasema nasi twajua katika mambo yote
Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao
Mungu hufanya kazi na wale wapendao.
katika kuwapatia mema.
Mungu hufanya kazi na wale wampendao. Hii ni lugha ya kimahusiano. Listen to me very careful.
Hii ni lugha ya kimahusiano. If I'll be the president of this country, kuna title. Siwezi nikaweka waziri wa fedha ambaye lazima kuna level ya uhusiano niwe naye katika utendaji. Listen to me. Lazima niweke waziri wa fedha ambaye lazima kuna mahusiano, we can speak the same language. Kwa sababu when we speak about money, ndo hazina ya nchi. Praise the Lord. Kwa naweza nikaruhusu watu wafanye vetting, lakini when it comes to the huyu mtu nayemtaka mimi, ni lazima nimweke kwa maslahi ninayotaka. Mfano, do you understand me? Kwa Biblia inaposema Mungu hufanya kazi na wale wapendao katika kuwapatia mema, maana yake hii ni lugha ya kimahusiano. Hii ni lugha ya kimahusiano. Hii si lugha nyingine. Hii ni lugha ya kimahusiano ya kwamba Mungu hufanya kazi. Nilikufundisha before, nikasema maandiko yanasema hivi, Bwana asipoujenga mji, waujengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, waulindao wafanya kazi bure. Maana yake lazima pawepo na uhusiano katika kila eneo la ujenzi wako wa kiuchumi na Mungu aliye hai. Kwa sababu kwa Mungu atahakikisha anatetea maslahi yako katika wewe kulifanya lile kusudi kwenye eneo uliopo. When I was starting serving God, money was a big problem. Wakati naambia rafiki zangu, now I decided to be a full-time minister. So la kwanza ambalo naambia rafiki zangu, you are going to be poor. Naambia rafiki zangu, nimeamua masaa 24 yangu nimtumikie Mungu. Mengine huko yataletwa, lakini my main calling, Bwana Yesu asifiwe. It wasn't easy. Bwana Yesu asifiwe. Unamwambia rafiki yako, I decided to follow Jesus, lakini kumfuata Yesu is not enough. Nimeona ndani yangu nina wito. Wito. All of them wakaniambia, you're going to be poor. You're going to be poor. Unafuata kumapproach msichana anakuambia unafanya nini for life? Unamwambia I'm serving the Lord. Anasema, with my experience nitaenda kuwa na burden ya kutunza familia. Kwa hiyo what I see, you're not a bad man. But the problem sio kwamba I'm not ready to serving the purpose. No. Money. Akataka kwambia, you are not my level. You are not my, wewe sio kiwango changu. Wewe sio kiwango changu. Kwa nini? Kwa sababu ana experience ya story ya kwamba all the people who are serving God, they are poor. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kweli na ukijiangalia by that time, ukijikagua chini mpaka juu, ukimwangalia unasema, Mungu, hapa nilipata ujasiri wa wapi? Nilipata ujasiri wa wapi? So I decided kutafuta shamba. Nikiulizwa what the source of your life, niseme nalima. Kwa nikatafuta shamba. Nikaenda nikapanda miogo. Kwa nikiulizwa what the source of your life for survive, nasema mimi ni mkulima. I'm serving God. Namba mbili, mimi ni nini? Mkulima. Ai, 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 ai. Wakatokea wanyama pori, wakala miogo yote. Mwambie jirani yako, you can have God. Lakini kuna button usipojua kuibonyeza, you'll be poor.
Nilienda shambani siku nilipiga ukunga miogo yote. Kwa hiyo ikabakia tu midogo, kama wale jamaa wale walikuwa wanalima na majirani, ya, chukueni tu mkachemshe. Sasa nitapeleka wapi? All the money zimeenda. What I was looking for, I was looking at a source. Other source. And then I arrived, nikafika mahali nikasema, God, no way. Kwani wewe ni Mungu ambaye you only take out evil spirit. Wewe ni Mungu tunayetoa mapepo peke yake. You cannot bless me. Hauwezi kunibariki. Listen to me. Inapofika kwenye level ya uhusiano, kuna uhusiano na Mungu unaweza ukawa nao kwenye vitu vyote vikaenda sawa. Lakini usipoelewa ya kwamba when it comes to money, when it comes to money, that is a very special case. Hiyo ni kesi maalum. Ni lazima uiaddress katika hali ya umaalum. Kwa sababu maandiko yanasema katika mambo yote hufanya kazi na wale wapendao. Alafu anasemaje?
Yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Wale walioitwa kwa kusudi lake. Let me tell you something. Kama Mungu anaweza akawa ni mjenzi, hawezi akatokea mwenyewe Mungu akashika tofali. Atawatumia ambao amewapa kusudi la ujenzi, atawatumia wale ambao amewapa kusudi la ujenzi ili waweze kujenga. Nilikupa my example. I have the security company, na kampuni ya ulinzi. Utaniambia pastor, uamini Mungu analinda usiku? Nakwambia Mungu analinda masaa 24. Lakini anasemaje? Bwana asipoulinda mji. Maana yake what I believe, kwenye maono ya kampuni ya ulinzi Mungu yuko pale. Kwa Mungu anachokifanya, anatengeneza system ya mimi kuweka kampuni, alafu kuna watu ambao fedha zao, kusudi lao lipo kwa njia ya kulinda. Kwa ninapowaajiri, maana yake Mungu anakuwa amelinda, kwamba Bwana asipoulinda mji, wakeshao wafanya kazi bure. Anasema wale walioitwa walitumikie lile kusudi. Muulize jirani yako, mali kile unachokifanya ni kusudi la Mungu. Okay, let us say unachokifanya ni kusudi la Mungu, sawa. Lakini katika ile kusudi la Mungu ambalo unalifanya, nani ni master kwenye eneo la fedha? Unajua kuna tofauti ya maombi ya kuombea fedha na maombi ya kuombea uponyaji wa mgonjwa. Na siku zote if God, Mungu akiwa hayupo kwenye eneo lako la fedha, tabia mojawapo ambayo waga inatokea kwa mtu ni confusion. Kwa Kiswahili kizuri ni kuchanganyikiwa, eh? Eh? Ukitaka kujua Mungu hayupo kwenye eneo lako la fedha, ni hali ya kuchanganyikiwa. Unaweza ukawa unaamini Mungu in everything, lakini when it comes to money, moyo wako uko wapi? Unaweza ukawa unaamini Mungu kwenye kila kitu, but when it comes to money, I was believing God in everything, lakini nilipokuja kwenye fedha, nikatoka out of the purpose, nikaenda kutafuta shamba. Nikaenda kutafuta nini? Shamba. God was not there. Listen to me. Siku zote urithi mwema hata kwenye familia, baba huangalia mahusiano yake na mtoto. Kuna mtu mmoja alikuwa anaguza babake, akamwambia sasa wewe you are too much busy. Nikamwambia kiuhalisia mzee, rate ya kusurvive ni ndogo. Hata mimi pastor, baba yako is very good friend of mine. Rate ya kusurvive yake ni takwimu ya kupasua anga kwake ni ndogo. Lakini tukienda pale hospitalini kuomba na mzee, yaani kweli other people they are busy Na mzee. Ila nyinyi mko busy looking for money. Kama pastor tutapoteza kazi. Nika between your father na kazi, who is the master? Nani aliyekubrand? Nani aliyekutengeneza ukawa hapo ulipofika leo? Akanambia my father. Nikamwambia take a holiday. Likizo yangu naenda for vacation. Nikamwambia hapa tuzungumzie masuala ya vacation. Maana tuzungumza uchukue luti upambane na ngazi za Aga Khan pale. Ta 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 ta. Just for 2 weeks. Akaenda. Kwa hiyo akiwa hospitali ndipo alipogundua yeye na mwenzake hawapo kwenye will. Kwenye ile will ya mzee hawapo. Mimi ile will nilikuwa nayo. Kwa wakati namwambia go to hospital, nilijua kabisa hawa wanakosa uhusiano. Kwa akiwa pale hospitalini akimgeuza mzee, akimwogesha, akimlisha, kuna kitu spiritual kitatengenezeka. Kwa kikitengenezeka kwa kitu spiritual, kuna vitu mzee atatamka kabla Mungu hajamuita. After a week, yule mzee nikawa nasema naye, akawatoa watu wote, nikabaki naye. Akaniambia, huyu mwanangu wa sasa, ule ubogas umeondoka. Sasa kuna mwanasheria atakuja, pastor, una copy, maana najua siku nikiondoka na ujua uko. I'm telling you. Yaani akaja mwanasheria na mimi nikawepo pale, akadraftiwa. That man akaongezwa kwenye will. Kuna property ikahamishwa kwa mwingine, akakatwa kabisa, ambaye hakuwa mtoto, hakuwa mwana, akaandikwa. Nini ambacho kilikuwepo? Lack of uhusiano. If you need God to bless you, if you need God to give you money, ni lazima pawepo na connection kati ya kile unachokifanya na ufalme wa mbinguni. Hallelujah. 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 Utaniambia, Pastor, I love God. I know you love God. Lakini waga kuna level of intimacy with God. Waga kuna level ya mahusiano na Mungu. Most of us, when it comes to money, most of us, when it comes to money, it is hard. Bwana Yesu asifiwe. Hebu discuss with your neighbor before I go deeper. Jadili tuna jirani yako, mwambie wewe ni tajiri mwenzangu na tunatafuta utajiri. Tunatafuta utajiri kwamba Mungu atukirimie katika fedha na dhahabu. Hallelujah. Hallelujah. Uliza jirani yako, how do you pray when it comes to money? Unaombaje unapofika kwenye swala la fedha? Do you praise God on that or you worship it? Praise the Lord. Hallelujah. Listen to me. Unapopumua is free. Si ndio jamani eh? Si ndio eh? Unapopumua ni nini? Si ndio eh? Kunena kwa lugha, kufunga, eh? Sasa how devil operate on this? Shetani anafanyaje kazi on this? Kama Mungu hufanya kazi na wale wapendao na wale ambao wamewaita katika kusudi. Shetani anachokifanya katika eneo lako la kutengeneza your income, Katika eneo lako la kutengeneza fedha, waga anatafuta kiti chake cha utawala kwenye hilo eneo. Na mimi nakuhakikishia, shetani anayekaa kwenye eneo la pesa ili aabudiwe ni mkali kweli kweli kuliko alikuwekea maumivu ya mgongo. Praise the Lord. Praise the Lord. Kama Mungu anasema kwenye Hagai kwamba fedha ni mali yangu, silver are mine, gold are mine, dhahabu ni za kwangu, silver ni za kwangu. Maana yake fedha na dhahabu zote hizi ni za kwangu. Ina maana Mungu anatangaza ya kwamba yeye ana utawala, kwamba katika uhusiano alionao na mwanadamu ana idara yake ya fedha. Kwa hiyo kama ana idara yake ya fedha, maana yake yeye ndiyo mtawala. Maana yake kuna sheria ambazo Mungu zinamfunga, kuna kanuni ambazo Mungu zinamfunga katika kuachilia system ya pesa kwenye maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you something. Unaweza ukawa na kusudi la Mungu kwenye maisha yako, still ukawa maskini. Na hamna kitu kinachotesa. Maana siku zote ukiwa hauna hela unakuwa na unyonge. Hata mahali ambako unatakiwa kusema yes, utasema yes. Why? You don't have money. Let me tell you something. Hebu tuje tena kwenye ile Hagai tulisoma last week.
Hagai 2 mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko ule utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi.
Biblia inasema utukufu wa nyumba hii. Niliwaambia when you have money, kuna utukufu ambao unakuwepo kwenye paji lako la uso. Sema amina. Utaki sasa? Nakwambia when you have money, sio makeup itakayokupa utukufu, ila kuna utukufu. Hujawahi kuona mtu anakuambia hii ngozi ya hela hii, na ukiangalia yamkini unapaka tu Vaseline. Mtu anasema hii ngozi ni nini? Kwamba huyu anaposema kwamba hapa hela ipo. Kwa nini? Kwa sababu kuna utukufu ambao Mungu waga anauachilia when the person have cash. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi akadeclare, hawezi akatangaza kitu ambacho hana. Let me tell you, mimi nakuja kwenye ibada hapa na upako nilionao, nasema receive a motorbike, pokea pikipiki. Unachungulia pastor mwenyewe anakujaga na anashushwa pale na bajaji ya Isa. Sasa pastor anasema receive nini? Receive pikipiki pastor kweli? Kwani kwa sababu hii ni principle, hii ni kanuni. Mungu hawezi akatangaza kitu ambacho hana. Praise the Lord. Praise the Lord. Biblia inasema hivi, ni rahisi maskini kupenya akaingia wapi? Kuliko tajiri kuona ufalme wa. Sasa let me tell you something. You have to read more and more Biblia. Don't care one scripture. Biblia inazungumza yule ambaye fedha haina utawala kwake atapenya, ila yule ambaye fedha inamtawala hawezi akapenya. So when you are rich, utasupport kazi ya Mungu, utainua ufalme wa Mungu, utakuwa msaada na kimbilio kwa wanaokuzunguka.
Praise the Lord. Praise the Lord. Kwa Biblia inaposema fedha na dhahabu ni vya kwangu, hii ni lugha ya umiliki. Nisomee tena Zaburi 50:10.
Zaburi 50 mstari wa 10. Maana kila hayawani ni wangu, na makundi ya juu ya milimani milima elfu. Na wajua ndege wote wa milima, na wanyama wote wa mashambani ni wangu.
Aya. Mungu anasema maana kila hayawani ni wangu na makundi juu ya milima elfu. Elfu. Mungu anasema hawa ndege, hawa hayawani ni wa kwangu, wako kwenye mlima, sio? Maana yake wako kwenye kilele. Maana yake mimi ndo ambaye nimewaweka kwenye nini? Kwenye kilele. Alafu Mungu anatamka namba elfu. Nimekuja nikuuzi ujue Mungu unayemlilia anataka aweke tangazo kwenye maisha yako ya kwamba lazima ubebe umiliki kutoka kwake kwenye eneo la fedha. Praise the Lord. Praise the Lord. Kama Mungu anaweza akawaweka hao wanyama hawa wanaitwa hayami, eh?
Hayawani.
Eh? Tena anasema elfu. And our count in terms of numbers. You know, our God is very good kwenye numbers kuliko wewe unavyojua hela. Mungu anaijua hela kuliko wewe unavyoijua hela. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu anasema hawa ni wa kwangu, maana yake hii ni lugha ya kimahusiano ya kwamba najua paka idadi yao ambayo ipo kwenye mlima. Kwa hiyo kama najua idadi yao iliyoko ndani ya mlima, maana yake hawa wako under my control. It is my prayer today in the mighty name of Jesus. Uchumi wako uhesabike kwenye kinywa cha Yehova na usihesabike kwenye vinywa vya watu, maana uchumi wako ukihesabika kwenye kinywa cha Yehova, Yehova atakuongeza kila siku in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Hawa ndege wako kwenye mlima. Mungu anawajua kwa numbers. Mwambie jirani yako our good God. Mwambie kwa kizungu ndio itanoga. Mwambie our good God is very good in numbers. Sikia mwanangu akaniambia, baba, kwa nini kanisani unaambiaga watu mwambie jirani yako? Kwani wanakuwa hawasikii? Kama mwanangu, maisha na vurugu. Kuna mtu anamfundisha hapa anawaza deni la kikoba, rejesho la kikoba. Mwingine anawaza mkopo wa kunyonya, kukausha damu, kunyonya damu. The day nilielewa ya kwamba I'm saving the rich God, namtumikia Mungu aliye tajiri, nikaacha kufikiria namba ndogo ndogo, nikaacha kufikiria hela ya kula, nikaacha kufikiria hela ya kula. Let me tell you something. When you go to work, usifikirie hela ya kula. Your father will supply. Mungu wako atakujaza. Fikiria baraka ambazo namba zake zitasimama kizazi hata baada ya kizazi. You know the reason you worship your boss, kuna watu unamheshimu, unamwabudu bosi wako kuliko unamwabudu Mungu. Ni kwa sababu spirit of money imetake control. Na siku zote vita ya roho ya fedha ni kutengeneza unyonge ndani ya mtu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. I'm telling you, kuna mtu hapo ukimwambia I bless you with 10 billion. Ayaya, hiyo anaweza asiamini kuliko ukimwambia you are free from sickness. Nirudie tena. Kuna mtu ukimwambia receive 10 billion, anaanza kuiwaza 10 billion. Hivi pastor anapozungumza 10 billion. Pastor huyu, pastor wetu mjivuni nyie. 10 billion. Pastor anapozungumza 10 billion, lakini kija kwako nikwambia you are free from sickness. Uko huru kutoka kwenye magonjwa. You utarespond, amen, I'm free, I'm free, I'm free. Lakini anaposema ni rahisi nikwambia you are free from poverty. You are free from poverty. Ukasema amen, kuliko angekwambia receive 10 billion. Ile spirit of money iliyohakikisha baba yako anakufa hajawahi kuwa hata na property za bilioni, inahakikisha ya kwamba inakaa kwenye ufahamu wako. Inapokaa kwenye ufahamu wako, unaanza kufikiria 10 billion ya wapi? 10 billion. Let me tell you something. Ela, it needs preparation. Yani hela inahitaji maandalizi. Hela inahitaji maandalizi ya kiroho kwanza. Hebu ongea jirani yako, yani kwamba umetoka tu hapa bingo ya bilioni 5 imepiga pap. You want to learn crazy? Mwambie utaendelea kuja kanisani mapema, utaendelea kufunga mfungo wa kila mwezi. Narudia tena. Yaani narudia tena. Yaani umetoka hapa Mungu akuliwadi na nyumba ya ghorofa. Utaamka usiku kusali. Sometimes sisi wenyewe we are the source. Sisi wenyewe tunachangia kujidisconnect katika level ya uhusiano wetu na Mungu kwenye kutupa fedha. Hallelujah. Hivi kwa nini biashara za Wakristo wengi zina collapse? Mtu ameng'ang'ana mbinguni wakamwachilia baraka za fedha. Hajawahi kwenye mwezi labda kushika milioni 30. Anashindwa kuelewa katika milioni 30 lazima niangalie matumizi yakoje, niangalie kodi nalipaje. Kwa mwisho wa siku anajikuta ya kwamba serikali inampa kodi ndo anashtuka, he, kumbe nilikuwa nastafuna zote. Money need preparation. Mungu anasema ninajua idadi ya kile kilichopo kwenye mlima ni 1000. Endelea mstari unaofuata.
Zaburi 50:12. Kama ningekuwa na njaa nisingekuambia, maana ulimwengu ni wangu.
Shimbo. Mzee, tuko Moshi au wapi? 11. Na wajua ndege wote wa milima na wanyama wote wa mashamba ni wangu. Listen to me. Mungu anasema na wajua ndege wote wa wapi? Na mashamba ni nini? Maana yake Mungu anaonesha worth. Mungu anaonesha utajiri. Siku zote mtu anaposema this is mine, maana yake ni saini ya umiliki, ni saini ya utajiri. Mungu anasema no, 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 no. Ninajua kwenye mlima wako 1000. Mungu anazungumza about the number. Mungu anazungumza kwa habari ya namba, fedha. Anazungumza kwa habari ya fedha. Kule kuna 1000 kwenye mlima. Maana yake Biblia siku zote anapozungumza kwa habari ya mlima, maana yake anazungumza kwa habari ya juu, higher level. Mungu anasema no, no, no. Katika kiwango cha juu kuna 1000, Lakini katika ardhi iliyoko, katika mashamba yote yale ni ya kwangu na nimeweka milki yote. I want to prove to you that your God is not poor. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, Mungu wako sio maskini. Mwambie Mungu wako sio maskini. Sasa my question, tunafeli wapi? Leo for 20 minutes tutafanya zoezi. Lakini kabla tujafika kwenye hilo zoezi muda si mrefu, let me discuss your neighbor, tunafeli wapi? Next week nitazungumza juu ya vita ya kimfumo kwenye fedha. Na next week nitakuwa na very massive deliverance. Nitazungumza vita ya kimfumo kwenye fedha. Discuss your neighbor kwamba tunafeli wapi. Mwambie if your God is rich, kama Mungu wako ni tajiri, tunafeli wapi? Wafilipi 4:19. 18 na 19.
Wafilipi 4:18, mstari wa 18 na wa 19. Neno la Mungu linasema, lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi, tena nimejaa tele. Nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali, impendezayo Mungu. Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu.
Muulize jirani yako, tunafeli wapi? Hallelujah. When you see 10,000, unapoiona 10,000, do you see God there? Eh? Nakuuliza swali. Unapoiona 10,000, unamwona Mungu wako hapo? Au unaiona Benki Kuu ya Tanzania? Eh? Muulize jirani yako, unapoiona 10,000 unamwona Mungu hapo? Next week nitakuonesha kila hela duniani wakati inatengenezwa kuna concept ya uungu imetumika kwenye kutengeneza fedha. I will show you next week. Na mimi nakuuliza before I bless you today, unapoiona 10,000 unamuona Mungu hapo au unaiona Bank of Tanzania? Do you see God? Bwana asifiwe. Narudia tena. Unapoiona 10,000 unamuona Mungu hapo? Eh? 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 Sasa jamani, ni swali langu very simple. My question is very simple. I want to bless you uende. Lakini swali langu ni hili mpaka mlijibu ndio mfano rahisi. Unapoiona laki unamuona Mungu kwenye hiyo laki au unaiona Bank of Tanzania? Mimi naiona Bank of Tanzania. Wewe unaiona nini? Eh? Eh, ndio tuwe wa kweli. Eh? Eh? Unapoiona 10,000 pap, au mshahara wako unapoingia shwa kwenye account, do you see God kwenye mshahara wako au unaona picha ya mwajiri wako? Eh? Eh? Eti jamani, unaona nini hapo? Eh? Eh?
You know, devil is a liar. Bwana asifiwe. Mimi napokuja kufundisha about the spirit of money, other wanani attack, wanaambia na focus na prosperity gospel. But nakuuliza wewe nakufundisha hapa, hii ni prosperity gospel au the word of God? Tumekuwa kwenye mazingira ambayo in the church hatuelezewi about the money. Ndio maana kuna wakondoo wengine tunawakosa makanisani, kwa sababu hapa kanisani haufundishwi about the money. Ukitoka nje wenzako wanazungumza about money, utaenda wapi? Eh? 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 Eti. Bwana kina Makiando atakaa tu kanisani, mwana wastaafu hao. Wewe bado damu inachemka, bado unawaza kuwa na gari zuri, bado unawaza kuwa na nyumba nzuri, bado unawaza uvae brandi, bado unawaza usisuke tena tena kilioni, unawaza usuke weaving, human hair 250,000. Alafu you go outside. Unakuta mtu anakuambia, nilienda mahali mtu tu kasoma mikono yangu hivi, kaisoma tu mikono yangu hivi, kaniambia mimi ni tajiri kweli kweli. Alafu in the church we don't speak about money. Utaenda wapi? Utaenda wapi? I'm telling you, unaweza ukawa na Mungu na usiwe na fedha. Paul analiambia kanisa la Filipi, anawaambia mmenipa vitu tele sana, tele sana, na Mungu awajazeni. Paul anasema na Mungu awajazeni. Maana yake Paul akasema no, I have the voice of authority, na kinywa chenye mamlaka juu ya hawa watu. Wameniletea vitu vilivyo vingi sana, wameleta kwa sababu ya uhusiano na mimi, na mahusiano na Mungu aliye juu. Kwa hiyo kama na mahusiano na Mungu aliye juu, akaona uhitaji ambao wanao wale watu, akaona demand walionao, akaona point of the need, akaona point of the need, akaona eneo la uhitaji. Hawa watu hawahitaji afya, hawa watu wanahitaji hela, wanahitaji utajiri. Ndio maana akawaambia na Mungu awajazeni sawa, awajazeni sawa sana uhitaji wenu. Akasema Mungu aliye tajiri awape huo utajiri. Kwa nini Paulo alisema hivyo? Aliamini ya kwamba kuna urithi ambao watu wa Filipi walikuwa hawana. Pamoja wana mahusiano na Mungu, lakini kuna utajiri ambao walikuwa hawana. Ndio maana akasema ya kwamba Mungu wenu awajaze. Mungu aliponipa this revelation, anaelewa kabisa you deserve to be rich. Mungu anaelewa kabisa yamkini umekuwa unaomba Mungu nipe pesa, lakini kumbe haujui kuna system ambayo inatoka kwenye uhusiano wako na Mungu, ni lazima isupply pesa. I speak in the mighty name of Jesus. Kabla tujamaliza mwezi wa sita, may God supply money. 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 Paulo anawaambia, sikilizeni wa Filipi, msingeniletea vitu tele kama hamna uhusiano na Mungu nayemwabudu. As long as mna uhusiano na Mungu, mna uhusiano na Mungu nayemwabudu, lazima mna uhitaji mlionao. Yamkini huko kazini kwako, lakini hapo kazini ni lazima Mungu aje atake control, ni lazima Mungu aje aisimamie hiyo kazi. Na Mungu akiisimamia kazi, anamtuma Pastor John aje aseme ya kwamba na Mungu wa mbinguni akujaze sawa sawa, si kidogo, sawa sawa. Sema sawa sawa. Akujaze sawa sawa na utajiri wake, akujaze sawa sawa na utajiri wake. After today's service, usijione mnyonge kwenye fedha. After today's service, usijione mnyonge kwenye fedha. After today's service, Ukienda kwenye interview, usizungumze little money, speak about the big money, na Mungu atakujaza sawa sawa na utajiri alionao. Mwambie jirani yako, our God is not poor. Mwambie Mungu wetu sio maskini, na Mungu atakujaza sawa sawa na utajiri wake. I love Joseph. Yusufu alikuwa na mahusiano na Mungu, ndio maana alipokaa kwa Farao kila kitu kiliongezeka. I send you today, popote utakapoenda kukanyaga baada ya leo, watu wataona ongezeko. I give you the grace of multiplication. I send you today. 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 Popote utakapokanyaga, watu wataona multiplication, kwa sababu Mungu atakujaza sawa sawa na utajiri wake, sio sawa sawa na umasikini wake, sawa sawa na utajiri wake. I'm telling you, kesho utaenda kwa wateja wako kazini, ukikanyaga utukufu ambao unaondoka nao leo, watasema tunasaini leo hii mkataba, hatuna muda wa kusubiria baadaye. Aramashaka ramasakapara korimanda ramashakataya korimanda ramasakapata korimanda ramanda. Kama una kazi, kesho amka na CV yako, mwambie God give me the direction, ni wapi nikagonge nikawakabidhi hii CV. Wataniajiri si kwa sababu wanataka, wataniajiri kwa sababu na Mungu wangu atanijaza sawa sawa na utajiri wake, sawa sawa na wingi wa utajiri wake. If our God knows, ikiwa Mungu wetu anajua mpaka idadi ya wanyama, idadi ya ndege, maana yake our God is good in number. Mungu wetu yuko vizuri kwenye namba. May God give you numbers. Mungu akupe namba za fedha. Mungu akupe namba za fedha. Mungu akupe namba za fedha. Kila hela kwenye taifa lolote kuna serial number za hiyo hela, kuna serial number za hizo hela. Today Mungu anaenda kukujaza. Ninavyotamka it is happening. Ninavyotamka ndivyo inavyotokea. Paulo anawaambia wale watu, nimeona mioyo yenu. I don't have money physically, sina hela katika hali ya sasa hivi ya mwonekano, but in the matter rabasakataya, lakini katika anga la mbinguni I have cash, I have cash. If you need money, if you need money, na wamefunga chaneli yako ya pesa, I command money to come in your way. Ninaamuru pesa zije kwenye njia yako popote waliko block hizo fedha, I command money to come. Yusufu anateseka gerezani, kumbe Yusufu ndio ana serial number ya uchumi wa Misri. Unateseka leo, kumbe kuna biashara ambayo ukianzisha itabeba uchumi. Kumbe kuna ajira ukipata itabeba uchumi. Karabashakatara korimanda ramanda. Yusufu alikuwa na kipawa cha uongozi, Mungu naye akamjaza sawa sawa na kipawa alicho nacho. Watu wana uwezo wakakufukia, lakini hawawezi wakafukia kipawa chako daima. Ndio maana anatutuma watu kama sisi with the voice of authority, tuje tutamke ya kwamba where you belong, ni wapi ambako nastahili ukae. Baraka zinaendana na eneo lako. Nina mashaka rapata. Kuna watu mmewekwa kwenye low level, mmewekwa kwenye kiwango cha chini kwenye maeneo. Mungu nakuhamishe kwenye hilo eneo. Hilo eneo sio la kwako, nenda kwenye eneo lako sahihi. I prophesy today. I prophesy today. Ninatabiri juu yako ya kwamba Mungu atakujaza kwenye eneo lako sahihi na kutabiria juu yako. My prayer today is very simple. Where is your cash?
Where is your money? Mungu wako ni tajiri. Anasema naye atakujaza, atakupa vichache, atakujaza. The same principle ilitumika wakati wanafunzi hawajawa wanafunzi walipokuwa wanavua samaki waliwafuata wengi. Father, I pray for myself, ninawaombea na wao, fedha zikafuate nyavu yangu, fedha zikafuate nyavu yangu, fedha zikafuate nyavu yako, fedha zikafuate nyavu yako. Nenda kwenye kilindi cha baraka. Ara mashakatara. Today I'm here to speak a word. Today I'm here to speak a word. Nenda kwenye kilindi, nenda kwenye eneo lako na fedha zikufuate. Nyavu ilivyoenda pale pale, samaki walikwenda wengi, samaki walikwenda wengi, samaki walikwenda wengi, samaki walienda wengi. Na mimi nawatuma hao samaki watoke watakapotoka, waje kwenye nyavu yako. Hela zitoke zitakapotoka, zije kwenye nyavu yako, ziwe ni dola, ziwe ni pound, ziwe ni Tanzania shillings, zitoke zitakapotoka, zije kwenye nyavu yako, zije kwenye nyavu yako. Maisha ya patupu hayapo tena. Maisha ya kusema nimefanya kazi usiku kucha, hakuna nilichopata, muda wake umefika mwisho. Maisha ya kusema nimehangaika mimi miezi 6, hakuna nilichokipata, ninachokipata kinavurugika. Kuanzia leo, no money will disappear before you. From today, no money will disappear from you. In the mighty name of the reason wanazuia ni kwa sababu they know once you are there, nyavu yako itajaa, itajaa, itajaa. In the mighty name of Jesus. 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 Nyavu yako ilobeba kusudi na ijaze hao samaki. Nyavu yako ilobeba kusudi na ijaze hao samaki. In the mighty name of Jesus. Our God is rich. I hear this in my spirit. Simama hapo ulipo. Nyosha mkono wako wa kushoto juu. Close your eyes. Nyosha mkono wako juu. I want to speak a very simple word, but very powerful. Nyosha mkono wako juu wa kushoto. Mungu ananiambia there are some few people before the deliverance of money next week. There are some people wamevikwa unyonge when it comes to money. Kuna watu ambao wamevikwa unyonge when it comes to money. When it comes to numbers of money. Nimekuja kwenye swala la namba, idadi. Kuna level, kuna kiwango amewekwa. I need your testimony. As a man of God, I need your testimony. I need your testimony. I need your testimony. I need your testimony. Close your eyes. Kuna kitu kinafanyika. Ndio sababu mpaka tatu. Na ile spirit zitatoka kwa kupiga kelele sana.
Sitashauti sana. Sitashauti sana. Moja. Moja. Umewekwa bondeni wakati mlimani ndio kwako ushike fedha. Mbili. Mungu ananiambia wengine hii ni vita ndani ya familia. Mungu ananiambia wengine hii ni vita ndani ya familia. Mungu ananiambia wengine hii ni vita ndani ya familia. Ni kuna uganga ambao ulitumika na sadaka iliyopelekwa kwa waganga. Waganga walipokea au ndege, walipokea wanyama, walipokea au ndege, wakachinja juu ya milima, wakasema hawa they won't make it in terms of money. Orabashakatara, riposatara, korabashara, korimandarama, koribasakata, rimashakata, rika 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 rikaraba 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 rikaraba, in the mighty name of Jesus. Kuna watu mmewekwa kwenye ofisi za watu wengine, na hao walioweka kwenye hayo maeneo, wao wanainuka kwenye milima kila siku. Wanainuka kwa sababu yako wewe. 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 Kila anayeinuka mahali kwa sababu yako wewe. Kila anayeinuka mahali kwa sababu yako wewe. Kila anayeinuka mahali kwa sababu yako wewe. Amekata uhusiano wako na Mungu kwenye fedha. Wameruhusu uwe mtu wa ibada, hilo amefunga uhusiano wako na Mungu kwenye eneo la fedha. Kila ambaye uhusiano wake na Mungu umefungwa kwenye eneo la fedha, kila ambaye uhusiano wake na Mungu umekatwa kwenye eneo la fedha, I set you free. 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 Mungu ananiambia kuna mtu umekuwa unalia sana kwa habari ya uchumi wako, na hivi recent umekuwa unatoa sana sadaka, ukimwambia Mungu, hii sadaka ni ya kuinua uhusiano wangu na wewe kwenye eneo la uchumi, au watu wako watatu. Na toka ulipoanza kufanya hivyo, uchumi wako umeshambuliwa sana. Uchumi wako umeshambuliwa sana. Toka ulipoanza kufanya hivyo, uchumi wako umeshambuliwa sana. Uchumi wako umeshambuliwa sana. Walete, walete, walete. Na Mungu ananiambia hiki ni kitu ambacho umerisi kutoka kwa mashangazi. Umerisishwa kutoka kwa mashangazi. Umerisishwa kutoka kwa mashangazi. Umerisishwa kutoka kwa mashangazi. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Sema kwa jina la Yesu. Sema kila uhusiano wangu na Mungu. Sema kila uhusiano wangu na Mungu ulioshambuliwa, na wakati wananishambulia wameachia kila kitu, but not money. Wameachia kila kitu lakini sio fedha. Na wao wanaelewa kabisa uhusiano wangu kwa Mungu ukiwa vizuri kwenye eneo la fedha, Mungu atanijaza. Mungu atanijaza sawa sawa na utajiri wake, na utajiri wake, na utajiri wake. Wamekaa kwenye ile eneo ambalo Mungu anatakiwa alijaze. Mungu anatakiwa alijaze. Wamekaa kwenye ile eneo ambalo Mungu anatakiwa alijaze sawa sawa na utajiri wake. Out! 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 Sema kwa jina la Yesu. Kila mahusiano yangu na Mungu mmeacha kwenye maeneo yote, lakini kwenye eneo la fedha mmenitenga na uso wake. Kila mlichokiinua mkanitenga na uso wa Mungu kwenye eneo la fedha, achia leo, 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 achia leo. Out! Sema kwa jina la Yesu Kristo. Ule unyonge uliowekwa ndani yangu, wamenishika kwenye eneo la fedha, wamenikandamiza kwenye eneo la fedha. Popote waliponikandamiza na wakafunga mifumo ya baraka za fedha kuja upande wangu, achia leo, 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 achia leo kwa damu ya Yesu. Nyosha mikono yako ishara ya kupokea yote miwili. Nishawafundisha on how namna gani ya kunyosha mikono yako ishara ya kupokea. Nyosha tu mikono yako. Kuna watu wana vita sana kwenye eneo la kupokea majibu yao ya fedha. I command right now. I command right now. Nyosha mikono yako hivyo hivyo. I command right now. I command right now. Kuna watu wana vita sana kwenye eneo la kushika fedha, kupokea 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 fedha. Iko kitu ulichokifanya ni ishara ya kiroho. Kila vita kwenye eneo la kupokea fedha, kila vita kwenye eneo la kupokea fedha. Waliowahi kusoma mkono wako, waliowahi kusoma mkono wako wakafunga mfumo wawe kupokea fedha. Waliowahi kusoma kushika huo mkono, yoyote aliyewahi kushika huo mkono wako, yoyote aliyewahi kushika hiyo mikono yako, lao kwa damu ya Yesu Kristo, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono iliyofungwa isipokee kiwango cha fedha. Kuna kiwango umewekewa, kuna kiwango umewekewa, kuna kiwango umewekewa, kuna kiwango kikubwa umewekewa usishike fedha. Kuna kiwango kikubwa umewekewa usishike fedha. Aramasakatakaba katarabasakata kitarabasakataya. Waliofungwa kwenye viwango vya mishahara, waliofungwa kwenye viwango vya mishahara, kwenye viwango vya mshahara, mishahara, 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 mishahara kutokupanda, mishahara kutokuongezeka. Waliofungwa kwenye mishahara, waliofungwa kwenye kipato, kipato hakikui, kipato hakiongezeki, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa. Mauzo hayaongezeki, biashara mauzo hayaongezeki, kwenye biashara mauzo hayaongezeki. Fire, fire. Sema kwa jina la Yesu Kristo, kila kiwango changu kilichozuiliwa kwenye mikono yangu, Hii mikono iachiliwe. Sema hii mikono iachiliwe. Tulia kimya, kuna kitu Mungu anakipitisha kwenye mikono. Kuna kitu Mungu anakipitisha kwenye mikono yako. Kuna kitu Mungu anakipitisha kwenye mikono yako. Tulia tu hivyo, kuna kitu Mungu anakipitisha kwenye mikono yako. Kuna watu wanatakiwa wahesabu profit kwenye maisha yao. Kuna watu wanatakiwa. See what is happening now? Fire! Saidia. Kuna watu ambao wanatakiwa wahesabu profit. Hata ninavyoongea hivi unasema pastor, umejuaje wamenifunga hawa? Kuna watu ambao wanatakiwa wahesabu profit. Kuna watu ambao wanatakiwa wahesabu profit kwenye maisha yao. Saidia. Wamefunga kazi huyo. Kuna watu wanatakiwa wahesabu profit kwenye maisha yao. Saidia, saidia. I command you right now. Naita faida ambazo ulitakiwa uzihesabu kwenye mikono yako. Naita faida ambayo ulitakiwa uihesabu kuanzia Januari. Ninaita faida ambayo ulitakiwa uihesabu kuanzia Januari. Ninaita faida, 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 faida. Where is your profit? Where is your profit? Where is your profit? Where is your profit? Faida ambayo ulitakiwa uihesabu kuanzia Januari. Faida ambayo itakiwa uishike kuanzia mwezi wa kwanza. Faida ambayo itakiwa uihesabu kuanzia Januari, lakini wameifunga. Naita hiyo faida, naita hiyo faida, naita hiyo faida. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kila ulichokipoteza kuanzia Januari ambacho kinaitwa fedha, waliodhulumiwa fedha zao, wapi walipokudhulumu, wapi walipokudhulumu, kila aliyedhulumiwa cash, kila aliyedhulumiwa cash, kila mwenye kesi ya cash, kila aliyedhulumiwa cash, kila aliyedhulumiwa cash, kila aliyedhulumiwa fedha, kila anayedai fedha alipwi, anayedai fedha alipwi, anayedai fedha alipwi. I command in the mighty name of Jesus, they should give you a money, they should give you a money, they should give you a money. Popote palipo na hela yako, na waamuru wakupe hela yako. Wafilipi nasema, our God will supply. Our God shall supply. Mungu wetu atatujaza sawa sawa na wingi wa utajiri wake. Popote ambako ulikuwa kila ukijaribu kufanya una experience mikwamo, una project kila ukijaribu unapoingiza hela una experience ya hasara, una experience ya hasara. Naziita hizo hasara, naziita hizo hasara, naziita hizo hasara, naziita hizo hasara, hizo hasara, hizo hasara, hizo hasara ziondoke, hizo hasara ziondoke. Ninaitakasa hiyo eneo la biashara, ninatakasa ofisi ya biashara. I clean your frame. Ninatakasa hiyo anga ya mahali ulipo na frame ya biashara. Naitakasa hiyo anga ya mahali ulipo na frame ya biashara. Kila stagnation ambayo imeletwa na ardhi ya eneo la biashara ambalo upo, I clean your business area. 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 Jesus.
Esos, Esos, Esos. Nani ambaye alikaa kabla yako kwenye eneo la biashara hilo? Nani alikaa kabla yako kwenye eneo la biashara? Alifanya nini kwenye eneo hilo la biashara? Kwa nini biashara yako haiendi kwenye hilo eneo? Kwa nini hujawahi kuhesabu faida? I command today, kila confusion, kila confusion, kila confusion kwenye eneo la biashara, kila confusion kwenye eneo la kazi, kila confusion, toka, toka, toka. I'm repeating again. Mungu ananiambia kuna watu wamewekewa confusion kwenye biashara. Kuna watu wamewekewa confusion kwenye kazi zao. Listen to me. Kuna mtu amekaa na mshahara mmoja kwa muda mrefu sana. Hear my word before my Father. Hear my word before my Lord. Mwezi wa sita hautafunga kabla hawajakufanyia compensation in your salary. Kabla, I'm telling you, watarefund kila fedha ulitakiwa uongezwe toka kipindi ambacho ulitakiwa uongezwe mshahara. Watarudisha, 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 watarudisha in the mighty name of Jesus. I speak that grace of compensation. I speak that grace of compensation. I speak that grace of compensation. Natakasa eneo lako la kazi. Kwa nini hawakupi mkataba? I command kile kiti ambacho kinazuia usipewe mkataba. Ninaamuru iko kiti ambacho kinazuia usipate mkataba. Ninaamuru kile kiti ambacho kinazuia usipate mkataba. In the mighty name of Jesus, I command your contract. Ninaamuru mkataba wako wa biashara, mkataba wako wa ajira ukufuate, ukufuate, ukufuate. I need this testimony. I need this testimony. I need this testimony. I need this testimony in the mighty name of Jesus. I change your level. I change your level. Hujanielewa vizuri. Nabadilisha kiwango chako cha fedha. Yeyote ulioko kwenye ibada hii au uko online, and you have been crying concern money, na umekuwa unalia juu ya kazi, juu ya mkataba, juu ya faida kwenye kile ambacho unakifanya. I speak life. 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 Yeyote ambaye amekuwa anatumia ulicho nacho wewe, yeye kupanda ngazi na wewe kubaki chini, namtoa hapo, namtoa, namtoa, namtoa. Kaa kwenye nafasi yako, kaa kwenye nafasi yako, kaa kwenye nafasi yako, kaa kwenye nafasi yako, kaa kwenye nafasi yako. Saidia, kaa kwenye nafasi yako, kaa kwenye nafasi yako, kaa kwenye nafasi yako. When I speak something, I mean it. Kaa kwenye nafasi yako, kaa kwenye nafasi yako, kaa kwenye nafasi yako. I want to go. Lakini Mungu ananiambia no. Help my people. Help my people. Nyosha mikono yako ishara ya kupokea. Makapatakaraba. Shandaramazandaramando rokozika majanda romaza karabia. Kuna watu Mungu anawabadilishia title. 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 I see live of life. Live of life. Live of life. Kuna watu Mungu anawabadilishia title. Kuna watu Mungu anawabadilishia title. Kuna watu Mungu anawabadilishia title. I speak new title. I speak new title. New title. New title. Listen to me. Kuna watu Mungu anawabadilishia title.
I change your title. I change your title. Kwenye biashara yako nabadilisha iko cheo. Kwenye uchumi wako I change your title. I change your title. When God change your title, kila kitu kinabadilika. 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 I change your title. I change your title. Jina lako na libadilike. Jina lako na libadilike. Jina lako na libadilike. I change your title. I change your title. I change your title. I change your title. I change your title in the mighty name of Jesus. I change your title. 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 The power I have is to change your title. I change your title. Nabadilisha jina. Receive new cheo. Receive new cheo. Receive new cheo. I change your title. I change your title. I change your title. I change your title. I change your title today. I change your title today. I change your title today. Kaiandike tarehe ya leo. I change your title. I change your title. Receive your contract. I change your title. I change your title. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Nasema Mungu anabadilisha title. Anaingilia hali ambayo kwa majira haya hakuna kinachoweza kubadilika, ila kwake anabadilisha. As long as you are in this service, I change your title. As long as you are in this service, I change your title. I command it right now. I command a new title. I command a new title. May people see your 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 new title. River of Life. May people see your new title. May people see your new title. May people see your new title. May people see Rabasaka Rabasaka. Father, I speak a new title in my life. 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 Father, I speak a new title. I speak a new title, Lord. I speak a new title, Lord. I speak a new title. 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 New title. Cheo, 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 cheo. Receive the new cheo. Receive the new cheo. Receive the new cheo. Receive. Mungu akikupa new cheo, even the level of income change. Hata kiwango cha fedha kinabadilika. Naona kiwango chako cha fedha kimebadilika. Naona kiwango changu cha fedha kimebadilika. Ninaona kiwango chako cha fedha kimebadilika. Ninaona kiwango chako cha fedha kimebadilika. In the mighty name of Jesus. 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 I speak a new level against the law. Kinyume na sheria. Kinyume na sheria inavyosema. Sheria haitakuruhusu, but God amekuruhusu. Sheria haitakuruhusu uinuke zaidi ya ulipo, lakini Mungu amekuruhusu leo. I change your title. I change your title. I change your title. I change your title.
I change your title. When I say I change your title, it means I change your name. Toka kwenye kuwa kimoja nenda kwenye wingi. Toka kwenye kimoja nenda kwenye wingi. Toka kwenye kimoja nenda kwenye wingi. Toka kwenye kimoja nenda kwenye wingi. Unaweza usielewe na hii mvua kwa nini umekuja kanisani, lakini Mungu alitaka abadilishe your title. Mungu alitaka ujue ya kwamba He is a rich God. He is a rich God. Eric, naomba niimbie ile nyimbo Sioni Haya ya Essence of Worship. I'll be praying for the people here. Tanzania upande huu. Bwana Yesu asifiwe. Make sure I touch your heart. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. And when I touch you, when I touch your hand, just believe and receive. Amini na pokea ya kwamba you have the new title. Hallelujah. Bwana Mungu akubariki na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Akuinulie uso wake na akupe amani. May God receive your offering. I speak protection. I speak covering, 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 covering and protection. I speak power of money and from God. Power of money from God. Iwe kwako. Amen.